Zaidi ya furaha ya kushiriki kwenye mashindano haya kwa maana ya kujenga miili yetu, na wengine hao professionals kwa maana ya kufanya mazoezi na kujipatia zawadi, lakini kuna maudhui ya kupambana na vitendo dhidi ya ujangili na kuhamasisha utalii wa ndani. Kwa hivyo nimefarijika sana kushiriki kwenye mbio hizi leo. Lengo langu alikuwa kushinda, lakini kumaliza. Nimekimbia kilomita 21 zote na namshukuru Mungu nimeweza kufikia hatima hii.
Niseme kidogo kuhusu hotuba ya Rais wa Chama cha Riadha Tanzania. Kwanza nakubaliana na yeye kuhusiana na branding ya nchi yetu kwa kutumia vivutio tulivyo navyo, zaidi kwa kuhusisha michezo. Na mimi ninakubaliana na mapendekezo yake kwamba tunaweza tukaamua kuanza kuweka nguvu zaidi kwenye riadha, sababu gharama inaweza ikawa ndogo, lakini matokeo yakawa makubwa zaidi. Kwa hivyo kama tunaweza tukapata jukwaa la nchi zaidi ya 50, nchi zaidi ya 100, kwa kufadhili wanariadha 200 kwenda kushiriki, maanake hilo jukwaa linatulipa, kwa sababu tunawekeza kidogo, lakini tunaonekana kwa kiasi kikubwa. Mwaka 2020 kwenye Olympic lazima tuwekeze, na sisi Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi zetu tutapenda tuunde kikosi kazi cha pamoja ili tuangalie gharama zinazohusika, maandalizi yanayohitajika, na sisi kama wizara kupitia taasisi zetu kama Ngorongoro tuweze kuona nini utakuwa mchango wetu. Lakini sisi tutataka tujue faida yetu hasa itakuwa nini. Sio tu tunawanunulia majezi ya Tanzania wanaenda kule basi imeishia hapo. Tunataka tuone kama kuna faida kubwa zaidi kwenye hayo mashindano. Kwa hivyo tutakuwa tukae tuunde kikosi kazi cha pamoja cha chama chako Mheshimiwa Rais na wahifadhi wetu, ili tuone pale kwenye hayo mashindano nini kinatokea hasa, ili kama kuna value ambayo tutaipata basi tuwekeze, kwa sababu sisi tuna budget ya marketing. Kama tuna budget ya kujitangaza, hiyo nayo inaweza ikawa ni channel mojawapo ya kujitangaza. Sio lazima tu tuende kwenye hayo maonesho ya utalii, WTM, ITB na mengine, tunaweza tukapitia kwenye michezo. Mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro tukubaliane na maombi haya ya kuanzisha training center, na tuliite jina la Ngorongoro, na timu yetu ya riadha itakuwa inaitwa Ngorongoro Stars ama whatever, wabebe jina la Ngorongoro, tu brand pale. Mtu akiwa anaingia kwenye ile training center, kuanzia anaingia mpaka anafika kule kwenye majengo, anakutana na statues za wakimbiaji mashuhuri waliowahi kutokea kwenye hii nchi. Ile peke yake tu itakuwa kivutio kikubwa sana kwa watu kutamani kwenda kutrain kwenye hiyo center. Lakini pia tutakuwa tumewaenzi watu wetu mashuhuri.